Mambo vipi, karibuni tena katika YouTube channel yangu Amina Nasibu. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu, subscribe neno lililoandikwa subscribe. Baada ya hapo itakuja alama ya kengele, kisha bonyeza, utakupata notification zote nitakazokuwa naelekeza kuhusiana na nywele. Siku hii ya leo nitaenda kuwaonyesha jinsi ya kutengeneza steaming hii ya asili ambayo ni ya yai la kienyeji, limao, mafuta ya kastoiri na asali mbichi. Asali mbichi. Jinsi ya kufanya: chukua limao lako likate katikati, itakuwa vipande viwili, binyia kwenye bakuli kama hili. Pia chukua yai lako la kienyeji ligonge lote, weka kwenye bakuli. Baada ya hapo, chukua mafuta ya kastoiri, changanya vijiko 2 katika bakuli. Kisha chukua asali vijiko 3, changanya kwenye bakuli. Baada ya mchanganyiko wote kuenea, chukua kijiko, koroga mchanganyiko wako wote, hakikisha unachanganyikana vizuri, mchanganyiko wako unakuwa mzuri na wenye kupendeza zaidi. Baada ya hapo, paka kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele. Hii haichagui kwa mwenye nywele nyepesi na mwenye nywele ngumu, mwenye nywele natural na mwenye nywele zenye dawa. Unaweza ukatumia njia hii na nywele yako ikajaa zaidi. Yai linasaidia nywele yako kuweka kuwa smooth, zenye unyevunyevu, kuiweka nywele yako kuwa laini na yenye kupendeza. Pia unapotumia yai na limao, nywele yako inazuia, limao huzuia nywele kukatika na kuiweka nywele yako kuwa imara zaidi. Maana unapokuwa unatumia vitu hivi viwili, nywele yako inakuwa stiri na inajilinda yenyewe kwa kutumia vitu hivyo. Kisha ukishaweka asali, nywele yako inajaa zaidi. Ndicho kitu ambacho huwa napenda kutumia asali mara nyingi zaidi, na nywele yako inakuwa nyeusi kwa ajili ya kuweka hivyo vitu. Ukishamaliza paka kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele, hakikisha nywele yako imeenea steaming hii ya asili. Ukishamaliza hapo, chukua kofia yako ya plastiki, vaa ndani ya dakika 45, hakikisha nywele yako imepata joto la kutosha, ndipo zioshe. Zioshe nywele yako kwa kutumia shampoo ulionayo. Ukiosha nywele bila shampoo utairudisha nywele yako nyuma, ndio maana nakusisitiza kila wakati tumia shampoo unapokuwa unamaliza kutumia steaming yako ya asili. Usioshe sabuni ya unga. Sabuni ya unga inakata nywele, sabuni ya unga inakakamaza nywele. Fanya hivyo kwa wiki mara tatu ama mara nne unapokuwa nyumbani unapata muda, hakika nywele yako utaipenda na kupendeza zaidi, na itazuia yani itajaa na utaipenda zaidi zaidi zaidi. Baada ya hapo, chana nywele yako vizuri, hakikisha imekauka, uipake mafuta kuanzia chini ya ngozi, uibane kama unaibana na uifunge mabutu kama utakuwa na muda, kisha relax, ifumue, nenda kwa kasuke ama uiachie mwenyewe utakavyopenda. Nywele yako itakuwa nzuri na yenye kupendeza. Hicho tu ndicho nilikuwa nataka kushare na nyinyi siku hii ya leo kupitia YouTube channel yangu Amina Nasibu, nawapenda sana.